Naam, waligani yetu wa Fety Media. Kama ujuavyo, tuko katika kipindi kigumu sana kama Watanzania, kama wadau wa Bongo Movie pamoja na vichekesho. Mbele yetu tuko na dada Matumaini, ni miongoni mwa watu ambao wamefika katika eneo hili ambako msiba upo Sinza Vatikani kwa mama yetu Grace Mapunda kwa ajili ya kuendelea kupeana moyo hivi na vile, lakini pia kupata kujua utaratibu mzima wa msiba utakavyokuwa. Dada, habari yako?
Salama.
Maisha anasemaje kwanza?
Tunamshukuru Mungu. Yako vizuri, tunamshukuru Mungu.
Aise, pole sana msiba.
Imeshapoa.
Dada, ningependa kujua kwa upande wako kwanza, ulipataje taarifa hizi za msiba wa mama yetu Grace Mapunda?
Mi taarifa sikupata exactly kwamba ni taarifa nilipewa na mtu. Yaani asubuhi ilikuwa kwenye muda saa ilikuwa saa 7, saa 6 kitu kama hicho. Niko nyumbani tu pale nikapigiwa simu na rafiki yangu mwandishi wa habari ya online TV, akawa ananiuliza maswali. We Matumaini, poleni bwana, poleni sana na msiba. Hivi alikuwa anaumwa nini? Nikamwambia nani? Msiba gani? Sasa nikawa nimechanganyikiwa, msiba upi? Sasa kwani hujui kama Grace Mapunda amefariki? Nikamwambia we unamaanisha nini? Mama amefariki lini? Najua kwamba alikuwa anaumwa kweli, lakini alikaa vizuri, alipona kabisa. Tena amefariki lini? Akaambia amefariki leo, amefariki jana usiku. Akakata simu. Kweli mimi hapo sasa nikawa sielewi. Ndo nikampigia Kiwewe. Nimempigia Kiwewe, bwana vipi? Nasikia mama amefariki. Kiwewe akanipigia simu. Nilimtumia tu ujumbe mfupi, maana nilimpigia akawa hajapokea. Alikuwa anakuja kwangu. Sasa nikawa nimempigia yeye akajua labda namwambia uko wapi. Nilivyompigia akawa hajapokea, nadhani alikuwa yuko kwenye gari. Baadaye ndo nikamtumia message, oya, nataka nikuambie kwamba mama mnasikia amefariki. Ule ujumbe ukaenda, baadaye ndo akanipigia, we vipi? Lini? Nikamwambia hata mimi sielewi. Aliyeniambia huyo mwandishi alikuwa ananiuliza kwa sababu naye alijua kama mimi najua. Alikuwa ananipa pole. Sasa na mimi ndo hapo nimejua. Kwa hiyo sijajua details kama ni wapi na msiba uko wapi, sijui chochote. Akasema basi ngoja nifike hapo afu tujue tutafute watu ambao tunaweza tukawauliza taratibu zikoje. Baadaye ndo amerudi, amefika nyumbani. Kuna mambo tulikuwa tunayafanya ibidi tuahirishe. Kwa hiyo tukaulizia ulizia watu sehemu wapi, ndo akatuelekeza nyumbani kwake Sinza na nini. Basi tukajiandaa tukaanza safari ya kuja huku.
Ndio. Ningependa kujua dadangu Matumaini, kwa upande wako, sababu pia naye nasema ni mkongwe kwenye upande wa uigizaji, kwenye ucheshi huko ni mkongwe wa muda mrefu sana. Pengine ulipata nafasi ya kukutana naye mama Grace Mapunda au ulikuwa umemjua jua vipi Grace Mapunda nje ya kucheza filamu?
Yule kwanza mimi nilimjua tu kwenye swala la kazi zetu hizi za filamu. Kwa tunakutana naye kwenye movie, makambini tulikuwa tunakutana naye. Lakini pia mbali na kazi alikuwa ni mama ambaye tulikuwa tuko karibu naye, hasa mimi na Kiwewe. Nakumbuka zamani tuliwahi kwenda hadi kwake. Kipindi hicho anakaa Buguruni. Wakati ndo tuko wadogo wadogo ndo kipindi Kiwewe na Matumaini, yani ndo baragumu ile. Akatualikaga, wanangu njoo nyumbani. Ujue naye alikuwa anatufuatiliaga, yani sisi tulikuwa mamodelo wake. Na yeye hapo ni msanii mkubwa ameshatoka na nini. Na sisi sasa ndo tunakuja. Kwa alikuwa anapenda sana vichekesho vyetu kipindi hicho tuko Baragumu. Akasema akatualika nyumbani kwa, njoo ni wanangu nyumbani nitawapikia nini na nini. Kiwewe alikuwa anapenda sana ubwabwa na maharage, kwa akamtania nitakupikia ubwabwa na maharage mwanangu. Kweli bwana tukaenda, tulienda nyumbani kwake tukakaa, tukala, tukafurahi. Umeona? Kuanzia hapo yani tukawa tuko karibu naye sana. Tulikuwa karibu naye sana hata kwenye ushauri na nini. Yani alikuwa ni mama yetu wa karibu mno. Nakumbuka kuna kipindi tulitofautiana na Kiwewe. Yeye ndo alitupatanisha, tulikuwa hatujaongea wiki. Yeye ndo alitupatanisha. Kwa hiyo yani ni mama.
Kwa ni mpatanishi.
Yeye alikuwa ni mpatanishi, alikuwa ni mtu ambaye yani hata akikasirika hujui kama amekasirika. Muda wote anacheka, muda wote anafurahi. Anaweza akakuonya lakini sio ile ya kusema amekasirika. No.
Anatumia njia kama mama.
Yes, alikuwa ana ule umama, alikuwa na ule umama hata kama watu wamegombana, ule umama wa kuwapatanisha bila hata kujua kama labda Anawafokea au anafanyaje. Yes. Ni pia alikuwa ni mshauri, alikuwa na upendo wa ajabu sana yule mama. Yes.
Okay. Kuna picha ambazo zilikuwa zimezagaa sana kipindi cha nyuma huko, zikimwonyesha mama akiwa yuko katika hali za hofu, ni mgonjwa kama sio mgonjwa. Media, watu wengi wakaanza kushout kwamba mama anaumwa kazidiwa, wengine mpaka kumzushia kifo kabla hata hiki kifo ambacho kimetokea. Unadhani zile picha zina maana yote na hiki kifo au pengine ni masuala tu ya mitandao?
Hilo siwezi nikalizungumzia sana, lakini hata mimi picha zile niliziona.
Na hapo ningependa kujua baada ya kuziona ulikuwa umepokeaje zile picha kwa jinsi tu wewe ulivyokuwa umemwona mama yetu RIP Grace Mapunda?
Of course mimi zile picha niliziona, lakini wakati mimi tayari mama tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa tumeshakutana. Yes, tulikuwa tumekutana mara nyingi, kuna mahali tulikuwa tunakutana mimi na Kiwewe tulimkuta siku tukamsalimia tu. Alikuwa of course amepungua, lakini hatukuweza kumuuliza labda nini. Unajua huwezi
Mtu wa karibu tunaweza mama vipi, mbona
yani kwa sisi, yani of course kwa mimi mtu mzima afu ambaye niko karibu naye afu mama, huwezi kuanza kumuuliza mama eti vipi, mbona umekonda, unaumwa nini?
jengele hofu heshima, lakini si hata kwa njia ya ucheshi na mama vipi,
We, nikwambie comedy ni comedy, lakini huwezi kwenye mambo ya serious ukaweka comedy. Hiyo ni dharau kwanza. Yaani ni kama doubt, unataka ujue anaumwa nini. Yaani kama kuna vitu ambavyo unafikiria unataka yeye confirm, yes, kitu ambacho si kizuri na si sahihi. Hata mtu kama ukikuta amepungua, huwezi kuanza kusema hey, mwanangu vipi, mbona umekonda sana? Hata kama mnaheshimiana kimtamta, kama ni mtu ambaye labda ni kijana mwenzako ambaye mnafahamiana, labda mnautani sana, mnaweza mkataniana wawili, lakini sio kwenye public.
lakini kimtaa ipo hiyo.
Yes, kama mimi na Kiwewe Kiwewe labda tujaonana muda mrefu, labda mwezi, alafu labda ghafla tumekutana alafu amekonda, lazima nimuulize, mwanangu, njoo tukae hapa kwanza tuzungumze kama wawili, inakuwaje? Siwezi nikamwendea mbele za watu kwamba eti unaumwa nini, mbona umekonda sana? Yaani unakuwa kama mtu unamdiscourage, unajua. Kwa hiyo sasa kama mama siwezi nikamuuliza eti unaumwa nini na nini. Mara mwisho tulionana, of course alikuwa amepungua, lakini mimi tulisalimiana tu tukakumbatiana, mama wao habari wanangu. Alikuja redioni kwetu of course. Yes, Osibuka radio pale alikuja, tukakumbatiana, tukaonana naye, tukasalimiana naye. Basi ikawa imeishia hivyo. Baadaye ndo nikaja kuziona picha, lakini nikajua tu kwamba kila mtu anakula kupitia kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo unajua waandishi wa habari mpo na kuna vyombo vingine vinakuaga ndio hivyo kutafuta sehemu ya chakula wanazushia. Hata Boni Mwaitege alimzushia juzi kati kwamba amekufa. Kwa hiyo sio kitu cha kipya kwamba unaweza ukashtuka. Umeona?
Lakini pia inaonekana ilikujengea pia wasiwasi kwamba kutokuamini kabisa kwamba hapana, inawezekana hajafariki kutokana na mambo ambayo yashazukaga huko nyuma.
Hapana. Mimi unajua kuna taarifa ambazo mtu unaweza ukapata ukawa una doubt. Mfano kama taarifa ya Pembe. Taarifa ya Pembe mimi alinipa Kiwewe na alinitumia message tu. Akaniambia, Jembe, baba amefariki Pembe. Hivyo fupi. Nikadoubt. Haya, nikajua tu huyu pompompo huyu atakuwa mambo yake huyu anataka kunita. Kwanza nikaanza kuhesabu leo siku ya wajinga au maana ndo zake. Siku za wajinga lazima nitanie. Mimi huwa sijabahatika kumtania. Nikarudi kwenye kalenda kwanza, nikafungua kalenda simu yangu, nikaona hata sio siku ya wajinga duniani. Sasa unajua ile unachanganyikiwa mtu mpaka unaingia kwenye kalenda wakati unajua kabisa huu mwezi sio mwezi wa tarehe hizo. Nikajua ananitania au nikampigia akawa apokee, nipige kama mara tatu hapokei. Baadaye ndo akaja akanipigia yeye kuconfirm sasa. Kwa hiyo sasa hiyo tofauti na hii. Hii mtu anakuambia poleni na msiba. Ehe, alafu mtu namheshimu. Of course ana chombo kikubwa cha habari. Namheshimu. Kwa hiyo sikudoubt kwamba pengine labda atakuwa ananitania au pengine tu ndo anataka story, no. Au kakurupuka tu, no. Kwa hiyo yani moja kwa moja nikasema, kwa nini wananiambia pole? Nikamwambia, pole ya nini tena? Jamani moyo mtupumzisheni bwana. Hata hatujapumzika, hata vidonda vingine havijakauka tena nani? Kaambia hujasikia mama amefariki, mama Kawere mi. Tena nikakata simu pale nikaanza kulia.
Pole sana.
Asante.
Okay, pengine mara mwisho ambao umesema ulikutana naye na ukamuona kidogo hali yake iko poa, lakini hukutaka umuulize. Kuna neno lipi ambalo alizungumza Kwako wewe linabaki kama kumbukumbu katika kichwa chako mpaka sasa, na unaweza kusema pengine ulikuwa ni usia, mama alikuwa ananihusia pale.
Hapana, yani siku mara mwisho ambapo tumeonana tulikuwa wote na Kiwewe. Tulikuwa tumemkuta tu pale redio ndo anasubiri kuingia redioni nadhani. Akasema nyie watoto mko wapi? Mbona siwaoni? Hata hamji kunisalimia mama yenu. Afu akaniona na alianza na Kiwewe akaniona na mimi. Akamuuliza Kiwewe, mkeo yuko wapi? Mimi nikawa ni nyuma yake nikamwambia mimi hapa. Akasema nyie watoto nyinyi hivi mtaoana lini lakini? Ndivyo alivyotutania. Sasa mnafuatana kama kumbi kumbi, kila sehemu mko pamoja. Alafu tu mkiulizwa na waandishi mnakataa. Sasa itafika kipindi akawa ametutania kwa sababu sisi tunafanya kazi chini ya Apostle Bulldozer Mwamposa kwenye Sibuka FM. Sasa akasema itabidi tamwambia Apostle awafundishe ndoa ya lazima. Kwa sababu akatutania akasema lazima, kwa sababu haiwezekani sisi tunaona dalili zote alafu nyinyi mnakataa. Isije kama mnamkosea Mungu nyinyi. Mnatenda dhambi bila sisi kujua. Itabidi tuwaambie baba yenu awafungishe ndoa ya lazima. Kwa hiyo tukacheka tu, tukacheka cheka, mama bwana tuache bwana. Sisi ni marafiki bwana, tuache sisi na kaka na dada. Akacheka cheka basi akasema basi nani tu tunafuatiliana jamani, mnanisalimia. Basi tukamsalimia, tukacheka cheka pale, tukataniana. Tukawa tumeishia hivyo. Nikamwambia mama sisi tunawahi kwenye kipindi. Kipindi hicho tunafanya kipindi pamoja. Akasema haya basi mimi niko hapa. Kwa hiyo tukawa tumeishia hapo.
Nje ya mama Grace Mapunda, pengine una ukaribu na mtu yote ndani ya familia ya Grace Mapunda?
Hapana, hapana. Kidogo yule mwanae Jeni, lakini zamani sana. Ndo tulikuwa karibu karibu naye sana. Hata mara mwisho sasa naye mara mwisho kumuona ndo nimemuona leo. Mara mwisho kumuona ilikuwa tulivyoenda kwao. Yule mwanae alikuwa aga naye mwigizaji yule. Cha Buguruni, yes. Ndo ambaye tulikuwa karibu karibu naye sana kipindi hicho cha nyuma. Lakini baadaye tukaja tukapotezana kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunakutana mama tu. Na yeye si nadhani aliachaga sana maana sikumuonaga tena. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwa sasa kwamba tulikuwa na ukaribu naye. No.
Nikushukuru sana dada.
Haya, asante.
Asante sana.